Biblia inasema mauti inayomuua maskini ni umaskini wake. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo hutakiwi kuvichekea wala kuvivumilia hata kidogo ni umaskini. Na kwa sababu hautoki kwenye umaskini mpaka utakapofika kiwango cha kuchukia. Hatutoki kwenye umaskini kwa kuanza kufanya kazi kwa bidii. Na kuhakikishia, hatutoki kwenye umaskini kwa kuanza kufanya kazi kwa bidii. Tunatoka kwenye umaskini kwa kutoka kwenye umaskini. Tunatoka kwenye umaskini kwa kutoka kwenye umaskini. Alafu ndipo sasa bidii inafuata baadaye. Kwa sijasema bidii kwamba haitakiwi, tutaviona hivyo vitu baadaye, lakini kuna kipengele cha msingi sana ambacho kila mtu lazima akifanye. Hili ni tendo la lazima. Hili ni tendo la lazima. Usipotoka hapa, ili dude litaendelea kukuvuruga miaka yako yote. Angalia ahadi ambazo Mungu anamwahidi Abrahamu. Soma Biblia yako sasa ili uelewe. Tulisoma kwenye ile Wagalatia 3 kuanzia ule mstari wa 12 mpaka 15 kwamba Yesu alifanyika laana, na kitendo cha Yesu kufanyika laana ni ili sisi tuipate hiyo baraka aliyobarikiwa Abrahamu. Sasa nenda ukaangalie baraka aliyoahidiwa au aliyobarikiwa Abrahamu inasemaje. Nenda ukaangalie baraka aliyobarikiwa Ibrahimu inasemaje. Inazungumza utajiri. Kwa hiyo ukimpata Yesu, maana yake umepata utajiri. Na sisi kitu cha kwanza, sikufundishi hapa kwamba akili yako ya kwanza iwe kutafuta utajiri kwanza. Ni kumtafuta huyu kwanza aliyekuja kututhibitishia na kutupa huo utajiri ambaye ni Yesu, si ndio? Na ndio maana Mungu ametupa na Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu atusaidie. Angalia Mungu anapowatoa wana wa Israeli kitu gani anachowapa? Hawapi upako wa kutoa pepo. Hawapi upako wa kumkemea shetani. Angalia anachoahidi. Zilikuwa ni shughuli za kiuchumi. Unaenda kwenye nchi ina maziwa, ina asali, ardhi yake inafukuka dhahabu nzuri, kuna madini ya kila namna, ina rutuba. Anazungumza habari za kiuchumi. Anazungumza habari za kiuchumi. Tunaiona wewe katika Kumbukumbu la Torati 15 ule mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 15. Naweza nisome mistari yote, nitakusomea mistari michache nikuonyeshe tu mawazo ya Mungu anayowaza. Kumbuka Mkristo mwenzangu kwamba Mungu anayo mawazo anayotuwazia. Sasa swali la kila siku ni je, Mungu ananiwazia nini? Baada ya kwamba mimi nimeokoka, sitendi dhambi, siibi, sizini, hivi ni kitu gani Mungu ananiwazia? Je, Mungu ananiwazia tu kwamba niishie kwenye hayo tu, kwamba nisitende dhambi alafu basi? Ndio ukasoma Biblia, najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, si ndio? Anasema ni mawazo ya kuwafanya matajiri. Ni mawazo ya kuwafanya matajiri. Hili ni wazo la Mungu. Kwa hiyo mafundisho yale ambayo tumejikaa nayo miaka mingi kwamba utajiri sio kitu cha msingi kwetu, tunakosea sana na tunamkosea sana Mungu. Na hatujaelewa Yesu alikuja kufanya nini pale msalabani. Ukisoma hii mistari inasomeka kama ifuatavyo. Twende tu taratibu. Nataka nikuonyeshe kitu, na kwa sababu tunaenda kwenye tukio muhimu sana. Mwambie mwenzako tunaenda kwenye tukio muhimu sana. Mwambie kwa hiyo usingizi ukija, mwambie tu usingizi ukija usiruhusu ukakuteka. Haleluya. Si ndio eh? Kwa hiyo hakikisha kwamba haulali, kwa sababu ukilala ni hasara. Na mimi nakuhakikishia kuna hiki kitu usipokifanya utazunguka kwenye makanisa yote ya maombezi yote. Utanunua mafuta ya kupaka hayatatosha, utanunua ya kunywa Hayatatosha. Utanunua mifagio ya kufagia umaskini, haitatosha kwa sababu hatuwezi kufagia umaskini. Nakwambia hivyo, niamini ninachosema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaja hapa kukuambia nitakuombea upako sijui fanya nini. Sijakwambia hivyo. Mimi nataka tu nikuonyeshe njia. Very simple. Nikikuonyesha njia, sasa hata kama tutakuwa tunaombea vitu vingine, tunaombeana vitu vingine huko, vitakuwa ni vidogo vidogo. Lakini kitu cha maana na cha msingi utakuwa umekifanya tayari. Kwa hiyo uwe makini. Anasema hivi, lakini hawatakuweko maskini kwenu. Sikiliza hilo neno. Lakini hawatakuweko maskini kwenu. Hawa watu wanaoambiwa haya maneno ni watu ambao waliishi kwenye Agano la Kale, si ndio? Si ndio eh? Agano ambalo mimi na wewe tunajua kwamba lilikuwa na mapungufu. Si umesoma hayo maandiko, mtu wa Mungu, ili nisipoteze muda kukufundisha hicho eh? Agano ambalo lilikuwa na mapungufu. Mungu anawaambia hata kuweko maskini kwenu. Na Mungu akaona alete agano lililo bora zaidi kuliko lile la kwanza ambalo lilikuwa na mapungufu. Sasa kwa nini lile lililokuwa na mapungufu lionekane lilikuwa na nguvu sana kuliko hili tulilo nalo mimi na wewe? Kwa nini tuishi maisha ya kuungaunga kama sisi ndio tunaishi kwenye agano lililo bora zaidi? Je, shetani ana nguvu sana zaidi kuliko zamani? Saizi sisi tuna nguvu zaidi kuliko shetani, si unafahamu? Kwa sababu Yesu alikuja alishughulika na shetani. Kwa anawaambia, anasema hata kuweko maskini kwenu, hata kuweko maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupa Bwana Mungu uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Inua kichwa chako. Je, hii mistari tunayoisoma hapa ni valid kwetu? Yaani kwamba hii mistari tuliyoisoma bado ina nguvu kwetu, au ilikuwa inawahusu Wayahudi peke yao? Mstari wa 7, kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako, mmojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako ndugu huyo maskini, lakini kwa kweli umkope, yatosha haja yake katika ahitajiayo. Jitunze msiwe na neno lisilofaa kusema, umekaribia mwaka wa saba, mwaka wa maachilio, lako likawa ovu nduguyo, usimpe kitu, naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa Bwana atakubarikia. Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi,